Ya siku 3 hapa nchini kabla ya kuendelea na ziara yake kwenye mataifa manne ya Afrika. Marais hao wamekubaliana kushirikiana huku Rais Ruto akipongeza uhusiano uliopo akitaka makubaliano mengine kufanyika siku za usoni ili kukuza biashara kati ya Kenya na Romania.
Rais Klaus Iohannis wa Romania yupo nchini kwa ziara ya siku 3. Rais huyo alipokelewa na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Ziara ya Rais Klaus inanuia kuimarisha ushirikiano kati ya Kenya na Romania, ambapo mataifa hayo mawili yalisaini mikataba minne ya ushirikiano. Rais William Ruto ameeleza kuwa utekelezaji wa mikataba hiyo utaimarisha biashara na uwekezaji kati ya nchi hizo mbili.
This is why your visit, Your Excellency, has enabled us to transact a considerable degree of bilateral business, laying the foundation for Romania's strategic footprint in Africa and Kenya's enhanced interaction with Europe, and more importantly, and immediately mobilizing our complementary capabilities in the pursuit of progress and transformation in various sectors. It is clear then, Your Excellency, that our relationship had a more broader purpose beyond bilateral diplomacy, and that our peoples and nations share a destiny of game-changing partnership and transformative collaboration. Your visit has established this fact beyond all doubt, and now we are at the beginning of a hopeful journey into the future.
Rais Iohannis alipongeza Kenya kwa kuwa mfano mwema katika utulivu wake wa kisiasa na kidemokrasia.
In this very specific case, the understanding between the European Union and Kenya will shortly yield beneficial results for the relation between the Union and Kenya, but including for the relation between Romania and Kenya. And it's good to see these aspects as well. Kenya is a gateway, really an entryway into this African region. This is a very important gateway, a democratic state that is stable.
Mataifa haya yalitia saini mikataba ya ulinzi wa mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa, utafiti wa kilimo na ushirikiano juu ya usafi wa mifugo na usalama wa chakula, pamoja na taasisi ya na chuo cha huduma za nje ya Kenya. Brian Amwai, Look Up TV.
Na mtazamaji, baada ya taarifa